Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa majina yangu naitwa Mama Boniface. Nimeokoka na mpenda Yesu na Yesu ni Bwana. Mahali ulipo dada, kaka, tunakwenda kujifunza maneno ya Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti na kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, shuka kwa Roho Mtakatifu tusaidie. Sisi ni watoto wako Baba, tunahitaji msaada wako, maana sisi ni wanadamu tu, hatuwezi kuishinda dhambi peke yetu. Pasipo wewe Roho Mtakatifu kutufundisha, tujifunze Baba, utufundishe kunyenyekea mbele zako Baba. Tunakusina kukuomba. Tazama dunia yote imejaa uovu na uasi. Uasi, yale uasi Baba ndo tunausikiliza, tunaingia katika kutenda dhambi. Baba tusamee, tunatubu mbele zako, samee watumishi wako, samee watoto wako walio Tanzania, walio nchi za nje. Baba wasamee, ni wewe Mungu uliyewaumba. Ukituacha tutakuwa wa wapi? Mapepo yashindwe, kazi za kuzimu zishindwe, maajenti wote washindwe na kulegea katika jina la Yesu. Bali uitazame kazi ya mama huyu, ya baba huyu, ndoa yake, watoto wake, biashara zake, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Basi watu wa Mungu, kichwa cha somo kinaitwa Njia ya Mpumbavu. Tunajifunza hii njia ya mpumbavu ina nini, na mpumbavu ni mtu gani, na njia ya mwenye haki ni ipi? Sasa leo tutakwenda kujifunza. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda kusoma katika Mithali 12 mstari wa 15. Na nasema hivi: njia ya mpumbavu imenyoka machoni pake mwenyewe, bali yeye aliye na hekima husikiliza shauri. Umeona? Njia ya mpumbavu imenyoka machoni pake mwenyewe. Imenyokaje? Kwa mfano, anatukana, anaona yuko sawa. Anatukana, anaona yuko sawa. Njia ya anatukana, anaona yuko sawa, huyo ndo mpumbavu. Pia njia ya mwenye haki, tunaangalia vitu viwili. Njia ya mtu mwenye haki. Njia ya mtu mwenye haki ni humpeleka kwenye uzima wa milele. Lakini njia ya mpumbavu imenyoka machoni pake mwenyewe. Kwa mfano, anafanya dhambi, anaona yeye yuko sawa. Kwa mfano, anatukana, anaona yeye yuko sawa. Kwa mfano, anadhulumu, anaona yeye yuko sawa. Anaenda kwa waganga, anaona yuko sawa. Anampiga mke, anaona yuko sawa. Anampiga mme, anaona yuko sawa. Anakunywa pombe, anaona yuko sawa. Anafanya uasherati, anaona yuko sawa. Anafanya uzinzi, anaona yuko sawa. Anaenda kufanya mambo ya ajabu ya kishirikina, anaona yuko sawa. Sasa yani yeye yule njia ya mtu mpumbavu, yani yeye sigara, anavuta sigara, anaona yuko sawa. Alafu anatukana matusi ya nguoni, anaona yeye yuko sawa. Hiyo ndio njia ya mtu mpumbavu. Yani anajiona yuko sawa, analopoka lopoka tu, anapiga wenzie, hana upendo, hana umoja. Huyo njia yake ni mbaya zaidi. Sasa njia ya mwenye haki ni uzima wa milele. Hutamwona mtu mwenye hekima anakutukana ovyo ovyo hata siku moja, bali hawa. Kwa hiyo tukiendelea, maandiko yanatuambia katika Ezekieli sura ya 18 na mstari wake ule wa Ezekieli 18 mstari wa 20 mpaka 30. Utaishia 20. Hiyo 30 utamalizia wewe kulingana na muda wenyewe. Mstari wa 20, mstari wa 20. Maandiko yanasema, roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Mwana hata uchukua uovu wa baba yake, wala baba hata uchukua uovu wa mwanawe. Haki yake mwenyewe haki itakuwa juu yake, na uovu wake utakuwa uovu wake mwenyewe mwenye uovu utakuwa juu yake. Sasa utaendelea mwenyewe huko. Sasa unaona sasa, yani usije ukatenda dhambi ukafikiri kwamba hiyo dhambi ataibeba nani? Unaibeba wewe mwenyewe. Kwa mfano kama unatukana sasa ofisini, uelewani na wafanyakazi wenzio, huna hekima, unatukana tu kwa sababu wewe umepewa viwango vya juu, wenzako hutaki hata wanakuongelesha kwa hekima, unafoka tu, unafoka kwenye biashara, unafoka mwenzio akija akiomba chenji unafoka. Huko kwenye ndoa ndio usiseme. Ah, jamani, hivi tunaenda wapi watu wa Mungu? Njia ya mtu mpumbavu. Sasa nitakusomea hapa mistari hii. Utasoma Danieli 9, Danieli sura ya 9 mstari wake ule wa Danieli sura ya 9 mstari wake ule wa 5 mpaka wa 6, Luka sura ya 18 na Yeremia 51 30 50, Yeremia 31, Yeremia 51 mstari wa 30 mpaka 32. Mhubiri 7 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Sasa tujifunze kwamba sasa, nadhani nishakutajia mistari hapa. Njia ya mtu mwenye haki iko tofauti na njia ya mtu muovu ama mpumbavu. Mtu mpumbavu ataenda kwenye mipira huko, ataenda atacheza mipira, ameokoka anasema, mwingine hajaokoka, anaenda anashughulikana nao kule, wanatukana wenzie, ile sauti inaingia ya matusi. Ndio maana nakwambia hivi, hata kama umeokoka, omba sana utakaso, omba nguvu ya Mungu, kwa maana sisi ni wanadamu, twaishi katika asili ya dhambi tu. Haleluya. Wewe jiulize kwamba watu wanatoka huko wanakimbizana, wanakuja kwenye nyumba yako au nyuma ya nyumba, wanaanza kutukana na matusi mazito mazito. Tayari sikio lako likishasikia umetenda dhambi, umejitia unajisi, bado hujakamilika. Tubu. Wanatoka huko makahaba, wanakuja wanazungumzia kwenye dirisha lako, oh, sijui vipi, tayari sikio lako likisikia na macho yako yakaona, tayari umeshaweka unajisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huu unajisi huu hautoki hivi hivi pasipo utakaso. Kuna mchungaji, mama mchungaji, baba askofu, mama askofu, mwinjilisti na watu wote na washirika na ambao, yani jitahidi sana kujitakasa. Usijihesabie haki kwamba wewe kwa sababu umeokoka wewe ni mtakatifu sana. Mimi hilo ninakukataria mara mia. Ninakataa kabisa. Upandi daladala, humo ndani ya daladala unakuta wamekaa makahaba, wazinzi, washerati, wauaji. Umekaa siti hii, mwingine amekaa hapa na mwingine, lakini wanazungumzia mambo ya uasherati. Sikio linasikia, tayari umejitia unajisi. Wanaongea mambo ya wizi, asiwe acha tu.
Yaani namuomba Mungu anifanikishe nikamuibie kabisa usiku wa leo. Unasikiliza, tayari umejitia unajisi. Watatoka huko watu wanafanya fujo, watakuja kugombana mbele yako, macho yako yatatazama. Ukishatazama tu tayari umejiweka kwenye unajisi. Je, unaweza ukasema wewe ni mtakatifu? Ndio maana maandiko yako, maandiko tusingeliweza kuyatafuta sana. Nasema mtakatifu nazidi kujitakasa. Yaani kujitakasa, unaotakasa kwa damu ya Yesu. Namwambia Baba, mimi ni mwanadamu tu. Oh, tazama Baba, nimejitia unajisi. Nimekutana na watu ofisini wanagombana, wanatukanana matusi ya nguoni. Baba, nimesikia tayari nimejitia unajisi. Sasa hapo moja kwa moja kwamba inakuwakilishia kwamba wewe bado hujakamilika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Mimi nimeokoka, mimi ni mchungaji, mimi ni nani? Nafikiri utanifananisha na mimi mwenye dhambi. Hakuna maombi ya staili hiyo, wewe ni mtenda dhambi tu. Hakuna aliyekamilika chini ya jua mahali hapa. Haya, kama unasema mkamilika, mtu anatoka huko anakuja na kuongelesha maneno ya kukurarua nafsi yako, ukimjibu tayari si umefanya unajisi. Bwana Yesu asifiwe. Aliye mtakatifu mahali hapa tu ni Mungu wa mbinguni, lakini sisi ni wanadamu, twaishi katika dunia ya uasi. Pombe ni uasi, sigara ni uasi, uasherati ni uasi, matukano ni uasi, njia ya wapumbavu ni uasi tupu. Maasi yameongezeka. Huwezi kusema mtakatifu, umepanda gari au unatembea, mtu anavuta sigara, anakuja na kupulizia moshi, ule moshi unauvuta, tayari umejitia unajisi. Unaona sasa? Mtu anatoka huko ananuka pombe zisizokuwa za kawaida, anapita kwako, anaongea masikioni, ile harufu ya pombe inaingia, umejitia unajisi. Makahaba wanavaa vinguo vifupi, anafika mbele yako ndo anajifanya anainama, tayari jicho lako limeshafanya dhambi, tayari mguu wako umeshamwendea, tayari umetoka kwenye uwepo wa Mungu, umeanza kuwaza vitu vingine. Njia ya muovu ama njia ya mpumbavu, uwaza hata akiingia kanisani anawaza tu, hana shida ya ibada, ana shida jicho lake limeshamtia unajisi. Anawaza apate mwanamke, anawaza apate mwanaume, anaanza kuwaza huyu mwanaume angelikuwa wa kwangu, kwa kweli ningefurahi. Huyu mwanamke angelikuwa wa kwangu, yani kwa kweli nimempenda. Tayari jicho limemtia unajisi. Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Safari ya kwenda mbinguni, ndugu zangu, tunapaswa tukae katika utulivu mkubwa sana. Tukae tukimlilia Mungu, tukae katika neno. Unamjibu mtu vibaya, tayari umejitia unajisi. Na hakuna kitu, mtu wa Mungu, hakuna kitu kibaya kama ukachukulia eti hii ni dhambi ndogo. Yaani usikubali dhambi ikushinde, bali wewe dhambi uishinde wewe. Unaweza ukachukulia kawaida tu. Huwa namjibu simple simple tu. Nimeokoka, naingia kanisani na mimi ni kiongozi, na mimi naimba. Lakini ngoja nikwambie, kwa Mungu hakuna dhambi ndogo wala kubwa. Umelijua kosa lako, tubu. Baba, sikupaswa nimjibu mimi. Hii njia ya watu wapumbavu Baba inataka kunielemea. Na tazama sasa hivi Baba, nilikuwa nimesimama katika kiroho. Ona rafiki yangu amenitia unajisi Baba. Leo natamani pombe, leo natamani sigara, leo natamani uasherati, leo natamani kusikiliza miziki ya kidunia. Leo tazama Baba, niko kwenye vibanda vya mipira. Leo Baba, niko kwenye viwanja ya kucheza singeli. Yo Yesu Baba, nisaidie, mfalme wa amani. Oh Baba, ninatubu mbele zako Baba. Mimi ni mwanadamu tu Baba. Oh, siwezi kuishinda dhambi peke yangu. Ninaomba mfalme wa amani uniongoze.
Oh Yesu mfalme amani, shuka katikati yangu, shuka na neno lako, shuka na nguvu ya maombi, shuka Baba na utakaso sio kwa kawaida. Nitakase Baba, nitakase nishinde dhambi. Hakuna mtu anayesema hivyo, hakuna. Ndugu zangu, kuna watu wameokoka, lakini tunatumika katika ulimwengu wa roho, ulimwengu wa giza tunatumika. Na shetani hana shida na huyu anayevuta pombe na sigara, anayevuta sigara na pombe, hana muda naye, maana anajua hata leo akimtaka namchukua. Ana shida na wewe ambaye umesimama. Mama, baba, mahali ulipo, umeanguka mara ngapi ukamwacha Yesu? Alikuponya kansa, alikuponya kisukari, alikuponya presha, alikuponya chochote. Figo ulikuwa na uvimbe, ulikuwa mguu wako umeparalyze, lakini leo umeanguka, umemwacha Yesu. Umeelekea njia ya wapumbavu. Umefuata miungu, miujiza, mafuta, chumvi, keki, mikojo ya kifaru. Umefuata mapambo ya Yezebeli. Umefuata mavazi yasiyokuwa na maadili. Umefuata cheni, leni, kucha za bandia, kope za bandia, mawigi, marasta. Umevifata, umemwacha Yesu aliyekutoa kwenye shida. Ndugu zangu, leo ni wakati wa neema, tunaendelea kukumbushana, tunapiga kelele mtandaoni. Jamani, acha, ni dhambi. Lakini unaona kama huyu mwinjilisti amechanganyikiwa au yeye ni mzee. Mimi napenda sana hilo, nimeshamwambia Mungu, acha niitwe mpumbavu, acha niitwe sina akili, acha niitwe nimechanganyikiwa, lakini najua kwa hapa duniani mimi ni mtumwa kabisa. Tumeanguka, tumemwacha Yesu. Tulivyomwacha Yesu, tumeelekea kwenye mambo yetu tu ya kimwili. Hata leo tunasema tumeokoka, lakini roho za mafarakano ziko ndani yetu. Halafu uongo wa chini chini uko ndani yetu, unafiki uko ndani yetu. Unatoa jambo hili unalipeleka kwa jirani, unalitoa kwa jirani unalileta. Ngoja nikwambie, Mungu hana cha dhambi ndogo wala kubwa. Utajua siku na saa isiyokuwa na jina. Funga kinywa chako kabisa. Kama una la kuzungumza, zungumzeni ya kwenu. La sivyo utajikuta kwamba umeingia njia ya wapumbavu bila kujua na uko katika wokovu. Mungu atusaidie sana. Atusaidie sana na atupiganie sana. Basi watu wa Mungu, tulikuwa tukikumbushana safari ya kwenda mbinguni, lakini ninakuomba ushare. Unaposhare ujumbe huu na kuutuma kwa mtu mwingine, na wewe unahesabiwa wewe na unaifanya kazi ya Mungu. Na yule unayemrushia unampa maelekezo. Namwambia ndugu yangu, nimeona hili jambo tulisikilize wote. Sipendi kula peke yangu, napenda nile na wote. Bonyeza hiyo kengele nyekundu, alafu kishamaliza sikiliza huo ujumbe na wewe ushare. Kila mmoja hapa ana karama yake. Kama kitu kikija ndani ya simu yako, una share kitu cha Mungu, una share. Moja kwa moja Mungu anakuhesabia haki kwamba mwanangu alitumika. Asanteni sana na Mungu wa mbinguni awabariki. Kwa majina yangu naitwa Naomi Boniface, nimeokoka na mpenda Yesu na Yesu ni Bwana. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti na kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, wabariki watoto wako kwenye ndoa, kwenye biashara, kwa watoto wao Baba walio mashuleni, wazingire ukuta wa moto, walinde na kuwahifadhi. Mafarakano ya kila namna, chuki ziondoke. Bariki wafanyakazi wote wa serikalini. Zaidi ya yote Bwana, vunja roho za ajali, piga lalua kwa mamlaka jina la Yesu, sambaratisha nguvu za giza katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen.